Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi. Ewe ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yangu ya kr255Tvnew, karibu tuendelee na mada zetu, lakini mimi huwa napenda kidogo kuweza kuwahusia, na ninapokuwa nawahusia huwa nawapa ushauri, na maana ya kipindi hiki ni kwamba tuupige vita umaskini. Sasa duniani kuna watu wa aina tatu naopenda niwazungumzie leo. Kuna watu wa aina nyingi sana, lakini nitazungumzia watu wa aina tatu. Watu hawa Mwenyezi Mungu kawapa akili, kawapa vipaji, kawapa elimu, Lakini mtu huyu unamkuta kwa vidato hivi vya Tanzania, labda ni form 6 au ni chuo, kasoma chuo ka graduate vizuri, yuko nyumbani anatafuta ajira, lakini amekata tamaa. Yanasubiri kwamba katika akili yake kwamba katika chuo katika wasomi, mimi ninajiita msomi na digrii yangu angalau moja au tuseme na masters. Leo unasema umekaa unasubiri ili utafutiwe kazi au uitwe kazini, unakaa kutwa nzima unaperuzi katika menani kuangalia nafasi za kazi, unatuma maombi lakini hukubali. Umekaa unakuwa unakwenda huku, wenzio wanakwenda, wengine wanafanyaje? Kuna watu wengine unakuta ana uzoefu wa kazi angalau miaka miwili, kajitolea mahali na akapewa certificate nzuri sana, ina maana ana uzoefu wa ile kazi, na wanakwenda kuomba kazi watu wachache. Lakini anapofika pale, yeye pamoja na cheti chake cha uzoefu wa kazi kwamba ile kazi anaijua, lakini bado anapigwa chini, anapewa mtu ambaye ametoka chuo juzi, anabaki kulalamika nchi mbaya, rushwa inatembea, lawama chungu mzima, lakini anashindwa kujitambua yeye, kwa sababu ukimnyoshea mtu kidole hivi, ujue hili gumba linakurudia wewe, kwamba huko unakokwenda ni U-turn, unakwenda na kurudi. Jitambue wewe kwanza, jiulize wewe, kaa chini ujiulize, mimi ni nani, niko wapi, nafanya nini na niko kwa ajili gani? Mwenyezi Mungu wote sisi na majini katuumba kwa kazi moja, tumwabudu yeye. Sikushauri hivyo kwamba uende kwa waganga ukapige mabao, uende sijui ukaanze kupiga ramli, uende sijui ukapige matunguli. Siko huko, hata mimi vitu hivyo navipinga. Wala sikubaliani na hivyo vitu, ila jitambue. Kuna vitu Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katupa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna nyuradi, Kuna nyuradi chungu mzima za kufanya. Hao watabiina wamekuja wametuletea mambo yaliyokuwa karibu na Mtume, alikuwa akipatwa na jambo hili anafanya hivi, walikuwa watu wanamwendea kwamba Mtume, ya Rasulullah, hebu tuambie, mimi nimepatwa na jambo moja mbili tatu, nifanyeje? Anamwambia sema maneno haya, au fanya hivi, au fanya vile. Ikafika mahali ambapo sasa wewe ukakata tamaa na elimu yako hiyo ya dunia, ukawa wewe ni hivyo. Hali kadhalika katika hawa wenye kusoma elimu ya dini. Leo msomi yeyote anayesoma elimu ya dini, sijui kasoma mkondo gani, kwa mfano katika dini ya Uislamu, kila atakachokiona haramu, hiki haramu, tena haramu mutlaka, kila utakachofanya. Kuna maisha hapa katikati, maisha ya kila siku ambayo tunakwenda nayo. Hata kule Uarabuni kuna mila kibiradi, Kuna maisha hapa katikati. Sasa sio kila kitu kinakuwa ni haramu. Kutembea, tembea mkono wa kulia, ile ni sunna, umeifuata, ukiacha upate dhambi. Sasa usije ukamhukumu mtu. Kila kitu haramu. Tujitambue kwanza sisi wenyewe tuko wapi. Hii ni dunia, na dunia hii ni majaribu, ni mitihani. Mimi napenda kuwashauri watu wa aina ya kwanza, hawa wanaojiita wao ni wasomi, wajitambue kwanza. Ukae jitambue, ujiulize tu maswali: mimi ni nani, niko wapi, nafanya nini, nilichokisoma hiki kimekaaje, na mimi nifanyeje? Unatumia akili. Hukumu sumu. Akili unazo, macho unayo, masikio, pua, harufu, kunusa. Hivi Mwenyezi Mungu amekuruzuku ili uvitumie, sio vya kushikiwa.
Sisi wengine tunabakia kuwa kama washauri, tunakushauri kwamba fanya hivi, fanya vile, fanya hivi, fanya hivi. Kuna mabinti, binti kakaa nyumbani mzuri kweli kweli, haolewi, kakaa ndani haolewi. Alafu jamani, kwa tunakwenda na wakati. Sisemi tuipinge Qur'an wala dini, tuwe tunakwenda na wakati. Wazee wetu zamani ilikuwa inafika akiona binti kwamba anapea ndani ya nyumba yake, alikuwa anakwenda msikitini anatangaza, jamani, pale kwangu pana binti, kijana anayetaka kuoa, kijana awe na sifa hizi, aje nyumbani kwangu nitamwozesha binti. Lakini leo mzee akimtangaza mtu msikitini, subhanallah, atasemwa mitaa mizima. Tumejaa laana, tumejaa dhambi. Mila zimebadilika, utamaduni umebadilika. Leo tunaanza kulaumiana sisi kwa sisi. Huu ni ushenzi huu. Mwe mtangaze apate nusura, aolewe, ampate mume mwema. Tena msikitini ni kuzuri zaidi, sababu anampata mume ambaye yuko anamtambua Mwenyezi Mungu, anaitambua kalima la ilaha illa Allah, yuko msikitini. Leo anataka amsikie fulani anamiliki baa tano, anamiliki sijui nini, ndio anakuja pale, yeye ni mcheza mpira maarufu sana, yeye sijui ana klabu ya nini. Akija pale kuoa, tunaangalia mali. Wewe mzee unaangalia fedha, umeshindwa kuitafuta fedha wewe. Leo unataka kumfanya binti yako kikaragosi biashara. Huu ni mtihani. Nimezungumzia upande mmoja na mambo chungu mzima ya kuweza kuwashauri na mambo chungu mzima ya kuweza kuambia wazee tunakosea, vijana tunakosea. Leo anakuja kijana kisa ni mwalimu wa madarasa. Tena walimu ndio hawataki kabisa walimu wa madarasa. Sasa hivi akipiga hodi kwako, huyu atampa nini mwanangu? Na walimu wenyewe nao ndio wanajiendekeza, hawataki kufanya kazi. Mtu ashajiita mwalimu wa madarasa, yeye anataka kwenda kwenye dua dua tu, kwenye dua dua tu, unashikishwa hivi. Mtihani huo, mtihani mkubwa. Hili nimependa niwaambie na nitaendelea kuambia. Kila baada ya mafundisho yangu matatu nitakuwa nazungumzia tujaribu kubadilika kifikra na kitabia. Walimu wabadilike, walimu wa madarasa. Muifanye kazi ya madarasa ya walimu kama kazi, ni kazi. Walimu kama wa shule za misingi wana tuition, wana nini, nyie fanyeni kazi, msijidhalilishe kwenda kuombaomba, msijidhalilishe unachopewa eti umeshika na eti ni siri, eti ukipata mkono wa kushoto usijue. Ile hadithi ya Mtume mnaitafasiri vibaya. Hiyo ni kazi yako, umesoma, umepoteza muda shuleni. Mtu anakuja, bwana nifanyie sijui hitima nyumbani, mwambie mnipe milioni 1. Leo akienda kuchukua jazz band kuja kupiga kwenye harusi ya mwanana, tolewa milioni 10. Nyinyi mmezubaa, shauri yenu, takufa hivyo hivyo maskini. Piga vita maskini. Wewe ukasema eti pepo ni ya maskini. Nani alikwambia pepo ya maskini? Peponi wanaingia matajiri. Peponi uingie wewe masikini, wala Mungu hana pepo ya masikini. Mungu ana pepo ya matajiri, ndio maana kuna raha. Kungekuwa kuna umaskini usingeingia huko. Piga vita umaskini. Jamani, najisikia uchungu. Kwa hiyo moja kwa moja tuendelee na vipindi vyetu vijavyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiache kufuatana na mimi mwalimu wako Daudi Elungu. Salamu alaikum.